Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuna msamaha wa kodi unatolewa, unakuwa na faida hii, ili jamii inayozunguka pale iweze kunufaika nini na ule msamaha wa kodi. Lakini leo sasa na misamaha ya kodi ile hii yote inayotoka hii ni kwa sababu ya kuimarisha mahospitali pamoja na shule zinazosimamiwa na taasisi za kidini. Lakini msamaha wa kodi huu hauna manufaa kwa jamii ya Watanzania kupitia vyombo vya taasisi za kidini. Hazina kabisa. Kwa nini hazina? Ukienda leo hospitali za mission, matibabu yako juu, gharama ziko juu. Ukienda leo kwenye mashule yanayosimamiwa na taasisi za kidini, gharama ziko juu. Mfano mmoja, hospitali ya mission hapa ya masista hapa karibu na wapi? Karibu na kwa Kobe pale. Pale kuna hospitali pale, kuna mama mjamzito ameenda hapo kujifungua. Ameenda kujifungua pale, ikaonekana kwamba afanyaje? Afanywe operation. Lakini bili anaambiwa operation na kujifungua ni shilingi 800,000. Laki ngapi? 800,000. Bahati nzuri alinipigia simu. Walivyonipigia simu nami kwa shauri, ondokeni hapo, nendeni hospitali ya wapi? Ya serikali Palestina Sinza. Wakaenda Sinza. Gharama waliotumia 100,000 ikufika. Mama kafanya operation, kajifungua vizuri. Hospitali ya pili ya masista iliyoko Kibamba pale. Pale Makondeko kwa juu kule. Mwingine kafanyia operation na kujifungua akadaiwa shilingi 600,000. Lakini mimi najiuliza sasa, hii misamaha ya kodi ipo kwa ajili ya kunufaisha watu gani? Kibaya zaidi, pamoja na serikali kuwa na imani na taasisi za kidini, lakini wana shukrani. Serikali kwa mwaka jana wamesamehe bilioni 46 kodi, bilioni 46 nukta ngapi? 8.4. Bilioni ngapi? Bilioni 46. Lakini hakuna kiongozi wa dini aliyesimama akashukuru kwamba kwa kweli tunashukuru serikali yetu kwa upendo huu. Hakuna. Hakuna kiongozi wa dini amewahi kwenda kula na watoto yatima. Hakuna. Kwa mfano, Mheshimiwa Kakobe anasema kwamba ana hela nyingi sana. Mmesha kumuona amekula na watoto yatima? Mmesha kumuona? Wako viongozi wengi wa dini lakini hawataki, wanawachuna watu ngozi, wanawala watu ngozi, wanawachuna Watanzania. Mimi ninahitaji niombe serikali wafuatilie misamaha ya kodi waliotoa ni ya nini, wafuatilie. Na kuna wengine hawaagizi mzigo wao. Ile misamaha ya kodi serikali inayosamehe sio misamaha ya kodi ya mali za taasisi za kidini. Wengine wafanyabiashara wanaagiza magari, wanapitia mgongo wa nini? Mgongo wa taasisi za kidini, ili wapate punguzo la kodi au wasamehewe kodi. Hiyo mizigo ikishaingia Tanzania hapa, baadaye inaenda kwa wafanyabiashara ambao walitumia nini? Walitumia dini. Kwa serikali ifikie hatua na TRA ifuatilie baada ya mwaka, inafuatilia msamaha ya kodi ambayo tulisema iko wapi, imefanya nini, inakuwa ni jambo la msingi sana. Kwa hiyo tuna Watanzania wana hali ngumu, hawana uwezo wa matibabu. Leo hospitali, taasisi za kidini gharama ni juu. Watanzania naomba niwasaidie, naomba niwashauri, kuanzia leo, kama una akili utanisikiliza. Kuanzia leo Kama ni mambo ya afya, nendeni hospitali za serikali. Hatuoni maana leo mtu operation na kuzaa tu mtoto unamwambia shilingi 800,000, alafu hapo hapo serikali inawapa nini? Msamaha wa kodi. Sasa huyo maskini huyu 800,000 anatoa wapi? Huyo mkulima 800,000 anatoa wapi? Watoto mashuleni, shule za taasisi za kidini, gharama ni nyingi sana. Sisi ni watumishi wa Mungu. Tunapopata msamaha ya kodi lazima tuelekeze wapi? Tuelekeze kuwasaidia Watanzania. Ndio maana yake, tusiwabane. Na ni bora waende Watanzania mkatibiwe kwenye hospitali za serikali au za watu binafsi, sababu watu binafsi wapo kimaslahi, lakini watu wa dini hatupo kwa ajili ya maslahi, tupo kwa ajili ya kurahisisha mambo, kuwasaidia watu. Kwa mimi niombe serikali, viongozi wa dini wanajua mambo mengi. Makanisa ya Kipentekoste haya, makanisa ya KKKT haya, Katoliki haya, mkifuatilia ndani yake ile misamaha ya kodi, mkifuatilia hii mtagundua mambo mengi ndani yake. Ni kweli hiyo misamaha ni ya kidini? Hiyo mzigo inayoingia hiyo ni kwa ajili ya nanili ya kusaidia watu. Kwa hiyo serikali ina upendo mkubwa sana. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Magufuli, miaka mitatu. Miaka mingapi? Miaka mitatu. Wamesamehe kodi bilioni 70 na kitu, bilioni. Miaka mingapi? Mitatu. Sasa hizi bilioni 70 na kitu ndani ya miaka mitatu, kama serikali ingewekeza kwenye visima zaidi vijijini kule, ingekuwa ni bora kuliko kuwapa msamaha viongozi wa dini. Hawana msaada. Hawana msaada kabisa. Au wasimame Mtanzania wote aseme hapa, amenufaikaje na mahospitali ya dini na mashule ya dini? Asimame mmoja niambie. Gharama kali. Huko Kigoma anafanyaje? Huko Mpanda anafanyaje? Huko Masasi wanafanyaje? Wananchi Singida wanafanyaje? Huko Simiyu wanafanyaje? Wale wananchi wenye hali chini na palipo na huduma za shule, mahospitali zinazosimamiwa na dini, hakuna raha. Kwa hiyo mimi ni washauri wa Tanzania, nendeni mkatibiwe kwenye mahospitali ya serikali, hakuna gharama na wana upendo, ni bora, itakuwa ni baraka, itakuwa ni amani. Hayo ndiyo nionayo wapendwa, na Mungu awabariki.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.